Kila mtu anaota ndoto. Ukiota ndoto hii, ukiota na paa juu ya bahari au maji makubwa, hii ndio maana yake. Habari ya saizi, natumaini wewe ni mzima wa afya kabisa. Karibu Fikra Huru katika tafsiri za ndoto. Tunakupandishia kila siku ndoto mbalimbali, na huu ni mtiririko wa tafsiri 9 za ndoto za kupaa angani, na leo tupo katika tafsiri ya mwisho ya ndoto za kupaa angani. Kama hujasubscribe, fanya hivyo sasa, uwe wa kwanza kupata mtiririko wa posti za ndoto na tafsiri zake ambazo tutakuwa tunakupostia kila siku. Hii ni sehemu ya 9 na sehemu ya mwisho katika zile sehemu 9 za ndoto za kupaa angani. Ukiota unapaa angani, unapaa juu ya bahari au juu ya maji makubwa, hii ndiyo maana yake, au hizi ndiyo maana zake. Inaweza kuwa ni ishara ya ushindi dhidi ya hisia hasi au changamoto kubwa. Ukiota ndoto hii unapaa baharini au kwenye maji makubwa, inaweza kuwa ni ishara ya ushindi dhidi ya hisia hasi au changamoto kubwa ambazo unazipitia katika maisha yako. Pia ikiwa maji ni safi katika hiyo ndoto, unaona maji ambayo unapaa juu hayo maji ni safi kabisa, basi ni mafanikio na baraka. Ndoto hiyo inamaanisha, inaashiria mafanikio na baraka katika maisha yako. Pia ikiwa maji ni machafu, yani katika hiyo ndoto ukaota kwamba hayo maji ni machafu ambayo unapaa juu yake, inaweza kuwa ni onyo la matatizo yanayokuja. Inaashiria, inakupa onyo kwamba kuna matatizo yanayokuja mbele yako. Kwa hiyo jiandae dhidi ya matatizo hayo, uingie katika ibada, ufunge na kuomba, umwambie Mungu akutetee na kukusimamia ili matatizo hayo uweze kuyavuka. See you next time rafiki yangu, kama hujasubscribe channel yetu fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata posti zetu kila siku. Bye bye.